Kikosi cha Afrika Mashariki kilichoundwa kuwazuia waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miezi kadhaa kimekuwa kikitangaza maendeleo, kikisema waasi hao wameondoka katika ngome kuu na nafasi zao kuchukuliwa na wanajeshi wake. Lakini matangazo haya ya kusisimua yanatofautiana na kile kinachotokea ardhini, ambapo waasi wanasalia kuwa watu wazima na zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia makazi yao kwa sababu ya kusonga mbele bado wako kwenye sintofahamu. Kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kiliundwa mwaka jana kuwakomesha waasi wa M23 walioteka maeneo mengi mashariki mwa DRC, wanajeshi kutoka Burundi, Kenya, Uganda na Sudani Kusini. Kundi la M23 linaloongozwa na Watutsi limeshinda msururu wa ushindi dhidi ya jeshi na wanamgambo hasimu tangu lilipotoka katika hali ya utulivu mwishoni mwa mwaka 2021 na kuingia ndani kabisa ya jimbo la Kivu Kaskazini.
M23 njo ilikuwa hapa. Sasa ilikuwa hapa apreke bakaaji bake nani bake baitisha ase nafa bajilindie usalama. Nyuma population zingine zingine ase za huku Kunturo kule Makausa fasi gani na kule Magera na Nyamitaba.
Bado wangali tuko nao hapa, tunaendelea lipa tu taxe, unaenda na uza tu hapa Uganda, unafika unalipa tu kama kawaida, kitu kwa nalipa, tunaendelea tu vile vile kuishi tu nao hapa. Me leo hii journée ya leo niko na pamoja shatusha mateni, tuko nao tu mkartie me pako tenue civile.
Licha ya ahadi za jeshi la EAC, usafiri katika barabara ya kuelekea mji muhimu wa Goma bado haujaanza tena. Ni madereva wachache tu na waendesha pikipiki wachache wanaoweza kujishughulisha na eneo la kilomita 100 la barabara isiyo na watu.
UPDF na M23 tuko na presque bote ni pamoja. Juu katembea pamoja wa basi M23 toka wamwa walibaki hapa kudwana, wengine waliingia hapa yulu ngambo za make pembeni ya nani ya mwisho ya nani ya park, wakajenga pale huko manyumba za mbao pale zile walijenga.
Mnamo Aprili 17, mkuu wa kikosi cha EAC Jenerali wa Kenya Jeff Nyagah aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Goma kwamba usitishaji mapigano umerahisisha kujiondoa kwa M23 kutoka maeneo yaliyokaliwa.
Kuna zile sehemu ambazo tunajua, na hiyo ndio ukweli wa mambo, wameondoka wote, lakini Kibumba tunajua bado wako kwa uchache, Rumagambo tunajua wako kwa uchache, Bunagana tunajua wako kwa uchache, eh.
Ndio, hata Bunagana.
Area ya Tongo, Mulimbi wameshatoka kabisa. Kiwanja wameondoka, wamebaki Rutshuru kama 30 hivi.
Siku 4 tu baada ya uchambuzi wake chanya ulipingwa katika mkutano wa baraza la mawaziri mjini Kinshasa na waziri mteule wa ulinzi wa DRC Jean Pierre Bemba. Bemba ni mbabe wa zamani wa vita ambaye anashikiliwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa miaka 10 kabla ya kuachiliwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita mwaka 2018. M23 inaonekana kuacha baadhi ya maeneo yenye hadhi ya juu tangu mapema Aprili, hasa kijiji cha Kishishe ambako kinashutumiwa kwa mauaji ya raia 171 mwezi Novemba. Lakini eneo lililo chini ya udhibiti wake linaonekana kubadilika kidogo na zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia waasi wanaendelea kubaki bila makazi. Ingawa DRC ilikuwa muhimu katika kuunda kikosi cha EAC, imetoa wito wa majadiliano ya kweli ili kufafanua jukumu halisi la ujumbe huo. Asia Gamba, Mwanzo TV.